Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni channel yako pekee inayokupa update mbalimbali ndani na nje ya nchi katika engo ya kimichezo. Huwezi pata popote pale zaidi ya kwetu sisi Mangala TV, kwa maana sisi tunakufanya wewe upate kitu kilicho bora kabisa na sisi bila ya wewe sisi si kitu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Ama kwa hakika sote tunategemeana, lakini kikubwa tu nikwambie, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mangala TV. Unakuwa umefanya jambo kubwa na la maana kabisa. Pia nikwambie kimsingi tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Mangala TV. Of course kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja, ambapo unakuwa unapata update zetu mbalimbali pindi tu tunapokuwekea, basi moja kwa moja unafaidika kwa kupata update hizo za kimichezo kwa wakati sahihi kabisa. Ikumbukwe tu timu zetu jana zikiwa zimesafiri majira ya usiku na jioni, Simba Sports Club pamoja na Young African. Simba Sports Club wao wakielekea nchini Zambia kwenda kuwavaa Power Dynamo, lakini upande wa pili hapa namzungumzia mtani weo Yanga African, wao wakielekea nchini Rwanda Kigali kwenda kumvaa Al Merrikh. Mchezo huo ambao ulitakiwa uchezwe kule Sudani, lakini mchezo huo umekwenda kuchezwa Rwanda Kigali kwa sababu za kiusalama. Mchezo huo umehamishiwa kule kulingana na hali ya utulivu ikiwa sio nzuri maeneo ya Sudani. Mchezo wa Al Merrikh dhidi ya Young African utapigwa Rwanda Kigali. Namna ambavyo timu zetu zimejiandaa, basi na imani kabisa timu hizi zitapata ushindi mkubwa tu na ushindi mzuri kweli kweli. Imani yangu inanipa kwa namna ambavyo naona timu zetu sasa hivi zimejua namna ya kucheza na hizi timu za Kiarabu, haswa zikiwa maeneo ya kwao ama zikiwa ugenini. Simba Sports Club wameshafanya hivyo, pia Yanga ameshafanya hivyo. Ni tegemeo langu kubwa timu zetu zitakwenda kufanya vizuri. So kubwa kuliko bwana, leo nilokuandalia ni Young African kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Merrikh siku ya Jumamosi tarehe 16. Yanga African ameonekana mtabiri mzee maarufu kabisa, mtabiri wa nyota, ambaye mtabiri huyu ametabiri klabu ya Yanga itafungwa magoli 3 mpaka 5 na Al Merrikh. Mtabiri huyu wa Kitanzania ambaye imemlazimu yeye kufanya hivi kwa sababu ni moja jukumu lake ambalo huwa analifanya mara kwa mara, lakini hivi sasa akiitabiria klabu ya Young African kama itakwenda kufungwa dhidi ya Al Merrikh. Sasa tusubiri dakika 90 ziende kuamua nani atafungwa ama utabiri wake utaenda vipi kati ya Young African dhidi ya Al Merrikh. Utabiri huu utakuwa sawa ama utabiri huu utakuwa tofauti? Hii ndiyo kazi ya mtabiri ambaye yeye nyota yake ubashiri ama kutoa ule mfumo mzima wa nyota kati ya Young African au Al Merrikh, nani atafungwa na utabiri huu utakwenda sawa bin sawia. Nikwambie tu hii ni Mangala TV, channel yako ya kijanja kabisa inayokupa update mbalimbali zenye uhakika kwa 100% tu. Ukiwahi kusubscribe, kwa maana utakuwa unapata update mapema kabisa kuelekea mchezo huu Young Africans dhidi ya Al Merrikh, Simba dhidi ya Power Dynamo. Mimi nikwambia asante kwa time yako na.